Yes, bana, karibu mwana michezo tuzungumze football. Mimi naitwa Rama KG, Handani Finest mjini sina shamba. Leo niko na package nzito kwelikweli ya masuala ya kimichezo. Ulaya kumenoga, UEFA Champions League, lakini pia Tanzania kuchele. Singida Black Star jana yaambulia 0 alama. Kwa maana hiyo Simba ameondoka na alama zake 3 akiwa ugenini na chuma mbili nzuri kabisa. Goli la Anicet Oura, lakini pia kwa upande wa Eli Kibisawala Mpanzu ameweza kuisaidia Simba kuondoka ama kuvuna alama 3 muhimu kweli kweli. Lakini kingine ambacho nakuja kuzungumza hapa ni nakwenda Ulaya bwana, tunakwea pipa kwenda kuangalia namna ambavyo michezo ya UEFA Champions League ilikuwa kwa siku ya juzi pamoja na siku ya jana. Kwa highlight za haraka haraka, michezo ambayo ilipigwa ni Madrid alicheza na Man City, Madrid alishinda chuma 3-0, lakini PSG alicheza na Chelsea chuma 5-2, lakini pia ukiachilia mbali hivyo Arsenal alitoa sare ya 1-1 na Bayer Leverkusen, Galatasaray alicheza na Liverpool akashinda chuma 1, Atletico Madrid alishinda chuma 5 dhidi ya Tottenham kwa 2, lakini Newcastle United dhidi ya Barcelona ngoma iliisha kwa idadi ya goli 2-2. Tuanzie Tanzania kwetu, Tanzania kuchele. Kumbuka leo bana kuna mchezo pia mwingine wa Tanzania Prison anacheza na Young Africans pale Dodoma majira ya saa 2 na dakika 15. Mchezo ambao umezua taharuki kubwa sana ya namna ambavyo uwanja umehamishwa mara Tabora, mara huku, mara huku. Haya, lakini tukianza sasa na mchezo wa jana, mchezo wa Simba, I mean, Singida Black Star dhidi ya Simba. Mchezo huu bwana, mimi nitagusia matukio kadha wa kadha ambayo yalijiri katika mchezo. Tukio la kwanza ni namna ambavyo goli la Singida limepatikana. Binafsi na kwenda kutoa lawama moja kwa moja kwa Shomari Kapombe pamoja na golikipa Jibril Kasali. Kwa nini? Cha kwanza Shomari Kapombe hakuweza kufanya man marking ya moja kwa moja. Cha pili, Jibril Kasali hakuweza kutambua nice positioning ya kusema kwa sababu huu ni mpira wa juu nikae sehemu gani ili niweze kuzuia. Although mipira ya juu mara nyingi inakuwa ni migumu sana kwa walinda mlango kuweza kufahamu ni engo gani mpira huo utapigwa. Lakini Shomari Kapombe na Jibril Kasali hakuweza kutafuta ile positioning nzuri ya kuweza kuzuia goli la Singida lisipatikane kwa wakati huu. Lakini kingine ni penalty ambazo zilikuwa zinasemekana huenda zikawa faul ambayo amechezewa Joseph Gede na faul ambayo amechezewa kwa upande wa Khalid Aucho. Kwangu mimi niliona ile ya Joseph Gede ambayo ilikuwa ni contract ambayo imepatikana kati yake na Jibril Kasali ilikuwa ni dhahiri penalty, lakini mwamuzi sivyo bahati alikuwa katika engo ngumu, hakuweza kufahamu ama kuona tukio lile. So ilikuwa ni penalty ambayo Singida Black Star kama mwamuzi angeweka ingekuwa ni faida kwao, lakini sivyo bahati mwamuzi hakuweza kuweka kati. Na tukio lingine ambalo limezua taharuki ni tukio la Khalid Aucho ambao wengi wakizani ilikuwa ni penalty, lakini kwangu mimi pia sikuweza kungamua vizuri ni kusema kwamba ni penalty, lakini ilikuwa ni tukio ambalo liko very very tight. Lakini tukio lingine katika mchezo wa jana ni tukio la kuingia ama substitution ambayo amefanyiwa Elie Mpanzu, akaingia akaenda kuisaidia Simba Sports kupata bao ambalo limpelekea kupata wao alama 3. Ninachotaka kuzungumza hapa ni what a pass kutoka kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, mpaka wana Chasambi akaamua kuruka na kumpongeza Chama, akamwambia anko bwana, pasi imepigwa, tufanye mpaka wale ambao walikuwa wanatukatia tamaa wajiulize hawa walikuwepo hapa muda gani na watakuwa hapa mpaka lini. Bwana Chasambi alikoshwa zaidi na goli ambalo na pasi ambayo amepiga Clatous Chota Chama. Ile ni pasi ambayo hey, yani ukiniambia Chama ana ubongo wa namna gani nashindwa kuelezea. Alitani hivi akamuondoka mtu then anakimbia kulia, pasi inaenda kushoto, Kibisawala anapita, what a strike, chuma ndani ya neti. Simba Sports Club wanakwenda kwenye kibendera, wonderful enough, wanaondoka na alama zao 3. Tukio lingine ambalo pia lilikuwa ni miongoni mwa matukio ambayo nimewia kuyazungumza ni goli la Anicet Oura. Binafsi naweza kusema ni uzembe mkubwa wa backline ya Singida Black Star, lakini pia uzembe wa Metacha Boniface Mnata, namna ambavyo alikuwa anakwenda kuzuia goli lile. Mpira haukuwa na kasi, lakini uliingia kimiani. Mimi naondoka hapo na kwea pipa.